Basi.
Good afternoon, uncle.
Good afternoon, Jennifer. Eh? Naona sasa hivi Kiingereza kinaanza kukamata kukamata. Eh?
Ndio. Leo tumesoma somo la opposite. Uncle, niambia unajua English.
Sana, sana.
Leo mwalimu katuambia Ken inakuwa Kent. Je, wewe nakuuliza took opposite yake inakuwaje? Took.
Yaani Ken inakuwa Kent. Eh? Je, took opposition yake sasa
Eh.
inakuwa hii took inakuwa tokunti. Umeona? Eh? Ila angalia hiki Kiingereza hiki huwa kina sangine kinaleta watu wanakuwa na tabia mbaya. Hasa wasichana wa mjini ukuta ndio kanaongea Kiingereza lakini ndio hivyo, nguo zao sema bana fupi zikafika hapa. Kama mama yako huyu, mama yako na huyu mdogo huyu naye anapiga vinguo zake ajabu ajabu vya kioni oni. Mimi ni kwa sana maziwa yako nje basi upumbavu tu. Bafai. Unaona hawa ndio wasomi sasa wenyewe. Na hiki Kiingereza anakipiga. Anakipiga vizuri, eh? Anakipiga vizuri.
Uncle, si uliniambia nisimfuate mama mdogo.
Nenda kale wewe. Jai kumi.
Took.
Tukunti. Wakati mwingine ukiwa na maswali mengine ya Kiingereza, leta kwangu.
Haya.
Sawa?
Haya.
Leta. Amaliza kazi.
Mami, mami, mami. Wewe. Eh? Mbona mapema hivi? Maanake hata muda wa skuli basi bado.
Nenda shule.
Una viporo?
Sana.
Eh?
Napenda kuwahi shule.
Jamani. Okay. Twende. Kwa sababu naenda kwenye mambo yangu.